Ina maana nakulipa pesa nyingi sana mpaka unapata nguvu ya kununua gazeti, si ndio?
Bana bwana bosi wangu. Yaani sema tu waga napenda yani hivi vitu kwa sababu vinanipa habari habari kem.
We hivi unapata ujasiri gani wa kuchezea chezea tu shilingi 35,000 yako ambayo nakulipa kwa mwezi? Huoni kama unaingiza hasara kwenye kampuni yako? Huoni kama unaingiza hasara kwenye familia yako? Familia yako inakutegemea, mtaa unakudai mafanikio, alafu wewe unaenda kununua gazeti. Eti unapenda kusoma gazeti.
Yaani kama hapa nilivyokuwa nasoma hii habari, yani kama huyu polisi sijui kwa uchoropeka sijui kwa uchoropoa hapa, yani ni habari tu zinanifanya na refresh mind bwana, naye bosi wangu sikasirike.
Sikia. Nifate. Wewe usikia harufu?
Kweli harufu bosi.
Na sio harufu tu, hii ni harufu ya mavi. Na kwa jinsi ninavyoisikia hii harufu ni ya mfanyakazi wangu. Wewe
Hii maskini kaka wa watu. Kaa kimekondeana kina chia huruma kaka wa watu. Hi, bosi angalie. Hi, maskini. Bosi angalie. Haja hi, kaingia chooni bila viatu. Hi, afu akitoka anaenda kula tena bila hata kunawa. Hi, oh, kaka wa watu namna gani namna gani?
Sijaja hapa ili mgombane. Hivi ina maana mshahara ninaokulipa shilingi 35,000 yako unatosha sana kununua chips yai, si ndio?
Hapana bosi, sema mi napenda sana chips yai. Kwa hiyo uliponipa kidogo kahela, nikasema kidogo nikajilimbwase. Kwa hiyo nikaenda kununua kidogo ka chips mayai. Ni kweli ni mzigo wa chips yai jana usiku nilinunua.
Haya, twendeni huko. Kula tu bila kunawa namna gani namna gani? Weka miko.
Ndio mkuu.
Makea.
Naam bosi.
Mbele yenu hapa kuna oda zimekuja. Zile kule ni buti. Zimetoka Dar es Salaam, maeneo ya Kiwalani. Zinatakiwa zioshwe vizuri, zitakate vizuri. Ikifika saa 10 ziende Dar es Salaam. Kamiko.
Naam bosi.
Mbele yako hapa kuna taulo na hili begi. Umeona hili taulo hili?
Naliona.
Hili taulo linabidi liende maeneo ya chako ni chako hapa hapa Dodoma.
Boss. Chako hili limetoka, hujafikia namna gani namna gani kweli?
Una complain yoyote kuhusu hili taulo?
Mimi hata kama likiwa ni namna gani namna gani hamna tatizo. Kwa sababu ule utelezi unasaidia kidogo kunani.
Acha ujinga wewe.
Wewe. Huyu kanifurahisha. Nitakupandisha mshahara kutokana na furaha ulionipa. Wewe endelea kubaki hivyo hivyo. Mzigo unaenda saa 12 jioni. Chako ni chako. Jitahidi ufue mzigo utakate. Lakini pale mwisho tuna begi lina jeans pamoja na nguo za wanajeshi fulani fulani wamezileta hapa. Sawa?
Ule mzigo unaenda maeneo ya Bailodi. Kesho asubuhi saa 1 kamili mzigo unabidi uende Bailodi. Sio, mnanielewa? Kwa hili jua litumieni vizuri. Ninaenda. Alafu nilisahau kitu kimoja. Unaona hichi kitambaa?
Ndio.
Hichi kitambaa ni cha yule msanii aliimba kitambaa cheupe mama. Hichi ndio kitambaa chake sasa, kanua cha rangi hii sasa hivi.
Kwa sasa hivi haendi kitambaa cheupe.
Sasa hivi kabadilisha. Haendi kitambaa cheupe. Sasa
hicho tafua.
Hamna shida.
Naomba kila mtu ahusike kwenye kitengo chake nilichompa. Na hili jua mlitumie vizuri kama nilivyosema mwanzo. Mimi niko pale chini ya mti.
Haya.
Haya tajiri.
Vipi? Naenda kufulia kule nyuma au?
Kule kwani maji yanatoka kule?
Sijajua, basi kwa vipi tucheki hapo nyuma basi kuna nini hapo, kuna nini hapo.
Kaka wa watu. Fanya kazi.
Oa, jana ilibaki kama 4,000 hivi nikasema ngoja nikajilimbwase na mimi.
Una kazi ya kualisha tu.
Oa,
Unatoa vitu, unashusha vitu mwenyewe.
Mzigo kuna tema eh? Ulikuwa unatoa
Fanya kazi. Cheki ulivyokondeana mwenyewe. Fanya kazi kaka wa watu.
Angalia naangalia huku yule.
Nani? Tajiri? Fanya kazi.
Chap chap basi.
Maisha yo mama. Maisha maisha. Oa, make maji hapo.
Oa. Oa Kamiko. Kwa hiyo ile story mwanangu ndio hujamaliza. Kwa hiyo jamaa alivyochoropoa akamwambiaje sasa demu?
So unadhani hapo itafuata nini rafiki yangu? Pale jamaa mwenyewe kamuelekeza pale huo. Mimi nataka uniambie ukweli. Yaani usiponiambia ukweli mimi nauchoropeka, yani nauchoropeka tena si uchoropeki sehemu moja. Nauchoropeka sehemu zote. Oh. Mbinde ndio ilipoanzia hapo. Demo. Namna gani za kutosha, tunajuaga zile dedede.
Anaomba msamaha.
Hizi, yani hizi nyingi. Basi ndo anaanza kuombaomba msamaha pale. Jamaa akasema mimi hapa sikuelewi. Yaani wewe usiponiambia ukweli na uchoropeka sehemu zote. Bai, kuchoropekwa sehemu zote unadhani shughuli ndogo?
Lakini si kwa mademu anaweza tu. Kwa mademu anaweza.
Oa make. Sana hii mwanangu.
Hii deal ujue mwanangu, hii kama usipouza hii hata kutumia mwenyewe unatumia ni je vipi?
Alisema sikuelewi kaka wa watu siku hizi. Unalishalisha tu, mimi nakupa hii. Wewe chukua kama Yaani hiyo usipoenda kuiuza hii.
Hii mwanangu, hii deal mwanangu hii.
Unatumia hata wewe mwenyewe.
Hii kweli mwanangu.
Maana siku hizi sikuelewi makea. Makea kaka wa watu.
Nyie vijana.
Naam.
Sikieni. Kwenye hiyo suruali niliyowaambia ya mteja wa samani kuna kondo. Naombeni mtunze vizuri tafadhali, tafadhali, tafadhali.